Kwanza tusome katika Luka 17 mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, Mungu anafanya wema wake katika njia mbalimbali, na kila mmoja wetu anayo sababu au anacho kitu ambacho anaweza akashuhudia kwamba huyu Mungu wetu amemfanyia. Na kwa sababu hiyo ni vizuri tukatafakari yale ambayo Mungu ametufanyia. Mara nyingi tunapenda kuomba Mungu afanye. Ni vizuri kwamba Mungu afanye mambo au jambo ambalo wewe unahitaji. Hiyo ni vizuri, na ndivyo Mungu anavyopenda kwamba sisi tuwe waombaji, kuomba kile ambacho unahitaji katika maisha yako. Na Mungu ni mwaminifu. Tunaona kwamba hawa watu 10 ambao walikuwa na ukoma, 10 wote, na wao walikuja wakilia mbele za Mungu, mbele za Yesu kwamba Bwana uturehemu, kwa sababu ukoma ulikuwa ni mzigo sana. Leo ukiwa na ugonjwa wa ukoma, leo hakuna mtu atataka aishi na wewe, kwa sababu ukoma maradhi yake ni kukuondoa viungo, kiungo kimoja kimoja, kipingili pingili, kwamba kama ni kidole kinakatika. Kwa hiyo kile kipingili pingili kinapoondoka, basi watu wanakukinai, watu wanakutenga. Kwa hiyo ni ugonjwa mgumu tena mbaya wa fedheha katika maisha ya binadamu. Lakini tunaona hawa wote ambao walikuwa wametengwa na jamii, jamii haikuwa na sababu ya kuwa na kazi na hata na mmoja, lakini wote waliishi wao huko wakipata neema ya Mungu kwa namna moja au nyingine. Hakuna mtu aliyekuwa na sababu na wao wala aliyewataka. Lakini siku moja Yesu akipita akawaona wale watu, wakamwona Yesu na wao wakatamani wapate neema kutoka kwa Mungu na kutoka kwake. Wakamwendea watu 10, ndugu zangu, na wote wahitaji mbele za Mungu. Watu 10 na wote wahitaji, wenye shida kubwa kubwa, na watu waliokataliwa na wengine. Ndugu, kukataliwa na jamii ni kitu kigumu sana, kama ambavyo utaona hawa wenye ukoma walikataliwa, lakini walipomwona Yesu wakaamua kwamba wamwendee, na wakijua kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya, basi wakaenda na maombi. Bwana uturehemu, utuponye. Na Yesu akajali. Yesu akajali. Ndugu zangu, Yesu anajali mahitaji yako. Yesu anajali shida zako. Watu wanaweza wasijali, watu wanaweza wakakupuuza, watu wanaweza wakakuacha kwa sababu una shida nyingi, kwa sababu wewe ni maskini wa kutupwa.
Watu wakakuacha, wakakudharau, wakakukatilia mbali. Lakini hawa watu waliokataliwa wakaachwa huko, maskini, wagonjwa, wasiofaa, wasio na sura. Unajua, ukikatwa kiungo au cha mkono au cha mguu, basi sura yako haipo, na pia wewe ni muhitaji. Sasa watu hawakuwataka watu wale, kwa hiyo wakakatiliwa mbali, wakaachwa mbali, wakachukiwa. Ni watu wachafu, ni watu maskini, ni watu wagonjwa, wananuka. Lakini tunaona Yesu akawasikiliza. Mungu anaweza akakusikiliza hata kama watu wamekukataa, wasikusikilize. Wewe ni maskini, wakakukataa, lakini Yesu anaweza kukusikiliza. Anaweza akakusikiliza, na yeye anaweza akachukua wakati akazungumza na wewe. Na ndivyo ilivyokuwa kwa hawa wakoma 10. Na kwa hiyo wakaenda wakampigia Bwana magoti, wakamsihi aweze kuwaponya ukoma wao. Na baada ya kumsihi kwamba awaponye ukoma wao, aliweza kuwaponya wote. Bwana aliweza kuwaponya wote wote. Basi akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maana yake tafsiri yake, nendeni kanisani, lakini pamoja na hayo mkienda kanisani, nendeni mkatoe na sadaka. Yesu alikuwa mwalimu mzuri sana kuelekeza na kufundisha kwamba wewe Mungu akikutendea kitu lazima uwe na shukrani, uende ukamwabudu, alafu pia uende ukamtolee sadaka. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana wakati Mungu amekutendea jambo. Lakini si hivyo, mmoja baada ya kutimiza hayo, mmoja akaona hapana, hata yule mtu ambaye alitunenea neno lazima tumfuate. Lakini yeye alikuwa Msamaria wala hakuwa Myahudi. Unajua ndugu zangu, hii tafsiri yake maana yake ni nini? Ni kwamba Wakristo wakibarikiwa nao wanasahau. Narudia tena. Unajua Wayahudi ni nani leo? Ni wale walioamini alafu Mungu akawapa neema. Hao nao wanasahau kumrudishia Bwana shukrani kwa yale aliyowatendea. Mungu ametutendea mambo makubwa mazuri, lakini shukrani zetu sio kivile, sio kivile. Leo unaweza kuona tu kwamba hata mtu anayedai ameokoka leo yuko kwenye shughuli, si ndio? Hey, hata watu unakuta ameokoka kabisa, lakini amefanikiwa, Mungu amembariki, ama kibiashara ama kikilimo au kiofisi, ni mtu mkubwa, lakini hata siku ya Jumapili yuko tu busy. Unajua bwana, kazi za watu ni lazima tufanye. Huyo ameondoka. Hao ndio Wayahudi wa sasa, watu waliokoka ambao wamebarikiwa wakajisahau. Lakini tunaona kwamba wale 10, 9 wote hawakurudi kusema asante, hawakurudi kutoa sadaka. Ndio maana yake, ndio maana yake. Wao walienda tu. Lakini ndugu zangu, kila wakati Mungu akimponya mtu alimpa agizo, na agizo ni kwenda kwa makuhani, kwenda kanisani, na pia agizo la pili ni kutoa, ni kutoa.
Luka 5:14 inasemaje? Luka 5:14. Akamkataza asimwambie mtu. Huyu, hebu tuanzie kule 12. Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile mojawapo, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naona? Amejaa ukoma, yani amekatika katika viungo. Naye alipomuona Yesu, alimuona Yesu, alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyoosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamuondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Nenda kanisani ukatoe sadaka. Jamani, si wazi hapo? Au ni maneno yangu? Si wazi hapo? Yaani yale ambayo Mungu ametutendea ni mengi, lakini nendeni mkatoe sadaka, na pia nendeni kanisani, na pia nendeni mkaniabudu. Ndio maana yake. Tuende tukamwabudu. Sasa unaona kwamba katika wale ambao wametendewa ni moja ya kumi. Moja ya kumi. Kati ya watu 10 waliotendewa miujiza ni mmoja anatoka anakwenda kushukuru. Leo ndio sababu naona makanisa yako kama yalivyo. Shukrani wale waliotendewa mambo na Mungu, mmoja kati ya 10 ndio wanaokwenda kushukuru. Wengi wako katika kuongeza mali, katika kuongeza biashara, katika kuinua na kuongeza majina yao. Wakienda ama kwenye biashara ama kwenye siasa, wanapotelea huko, lakini shukrani hawarudishi kwa Bwana. Leo ndugu zangu, neno la Mungu linatukumbusha tuwe kama yule Msamaria ambaye yeye baada ya kutendewa akakumbuka, hapana, lazima nirudi nitoe shukrani zangu. Na sisi Mungu ametutendea mambo mengi mwaka huu, mengi tukikumbuka tangu Januari mpaka leo, lakini kile kidogo ambacho Mungu anataka kwako bado kinakushinda. Leo ndugu zangu, ni lazima tumshukuru Bwana katika mali zetu. Ndiyo tumekuja kumwabudu, lakini tumwabudu na mali zetu pia. Bwana asifiwe. Tusimwabudu tu katika maneno, kuja kanisani. Tusimwabudu tu kwa sababu tunaimba kwaya. Tusimwabudu tu kwa sababu mimi ni mzee wa kanisa, lakini tumwabudu katika roho na kweli na matendo yetu. Kwa vile Bwana ametupa, lazima tumuonyeshe Bwana kwamba na yeye anastahili ashiriki katika mali zetu. Yale tulio nayo, yale ambayo Bwana ametupa, ni lazima tumshirikishe Bwana kwamba haya ndiyo mavuno yetu. Hebu tuinue mikono yetu juu. Leo mwambie Bwana neno moja tu: nisaidie nipate kushukuru na kukutolea. Inua mikono yako juu. Tena tu kwa dakika mbili, lakini juu sana. Hebu kila mmoja aseme kwa kinywa chake, Bwana unisaidie nikushukuru na niweze kukutolea. Hebu semeni hivyo. Haya, hebu turudie tena kwa moyo na kwa sauti. Basi tunaamini Bwana amekupa moyo wa shukrani. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Na pia Bwana amekupa moyo wa kumtolea. Mpigie Bwana makofi. Haleluya.